Mi muda mrefu nilishasemaga mi ni Simba. Kwa familia yangu nimekuwa kwenye Simba, Simba, Simba. Kwa ni timu ambayo mi sio mpenzi sana wa mpira, sifuatilii sana mpira, lakini ni timu ambayo naifahamu kutokana na familia yangu. So baba yangu ni shabiki wa Simba na mimi mwenyewe ni shabiki wa Simba, mama Simba. Kwa nakuwa hivyo. Kwa ile kitu kaa ishanikaa kitambo. Kwa hiyo nikawa naishi tu hivyo, naishi tu hivyo. Mwisho wa siku hivyo Simba ikifungwa naumia, lakini mpira siufuatilii, lakini nikisikia Simba kafungwa naumia. So ikawa ni push push, na marafiki zangu ndo wamekuwa ni support kubwa sana kunifanya mimi nizidi kuipenda Simba. Kwa hiyo ni timu ambayo naipenda sana na naifuatilia.
Ya juzi uliwashtua watu baada ya kuachia ngoma yako ya Simba.
Yeah.
Watu hawakutegemea kama Meja Kunta angekuja na ngoma ya Simba. Idea kwanza ilikuwaje na kitu gani ukasema sasa hivi nahitaji kutoa ngoma ya Simba?
Yeah, nakumbuka siku ya kwanza nilipata bahati ya kufatwa ili nifanye wimbo wa Simba, lakini kwa kuhofia kwamba nahofia kuwatenganisha mashabiki, mimi mashabiki zangu wengine ni Yanga, wengine Simba, so siwezi eti nikafanya kitu kwa sehemu moja, nikawa naogopa hicho kitu. Kumbe nikaja kugundua kwamba ni kitu cha kawaida, unajua. Shabiki anapenda mziki, shabiki hapendi timu ya mtu anayempenda. So mtu anayempenda ana maisha yake na ana mambo yake binafsi. Na yeye ana maisha yake lakini anapenda mziki wake. Kwa hiyo ikabidi ikanisukuma mimi kufanya wimbo kwa sababu ya timu yangu. Kwa hiyo nimefanya tu mimi mwenyewe kwa mapenzi yangu, kwa maana naipenda timu yangu na zawadi yangu ni wimbo. Kwa nimetoa wimbo basi.
Yes, katika Meja Kunta, katika siku ya Simba Day kutakuwa na wasanii wengi sana ambao watakao perform.
Miongoni mwao ni mimi pia.
Yes, miongoni mwao ni wewe.
Yeah.
Umejipangaje kuwafunika wasanii wenzako, kwa sababu kila msanii huwa anatamani kumfunika mwenzake?
Mimi niko sawa na uzuri na experience na hii show sio mara yangu ya kwanza kuifanya. Kwa hiyo sidhani wenzangu kama wana experience, naamini wasanii wengi sana bado hawajafanya hii show. Lakini mimi nishafanya zaidi ya mara moja. Nishafanya mwaka juzi, nimefanya mwaka jana, nimefanya mwaka huu pia leo nipo. Kwa hiyo tuombe Mungu, lakini niko vizuri na nimejipanga poa na najua kufanya kwa sababu najua na nishafanya mara kwa mara. Yeah.
Katika ngoma yako bwana kuna kipande umemtaja Mama J. Inakuwaje Mama J kaingizwa mle ndani?
La ya utani mtu, yani la ya utani unayemtania achukie. Yani ajisikie kwamba nimetaniwa, ndio utani unanoga. La ya utani watu wataniane wachukie. Kwa walitoa boko kwenye siku yao na sisi tumepita nayo. Yeah.
Walicheza mechi yao dhidi ya wa Nigeria, walifungwa goli moja, wamesema wanaenda kupindua meza.
Yeah.
Mmewapa jina Datu Lagos.
Yeah.
Unaamini kwamba Yanga kwa kikosi chao na jinsi walivyocheza wanaweza kwenda kupindua meza siku ya kesho, siku ya Jumapili?
Yeah, mimi ukiacha tu ushabiki, mimi nizungumzie mpira. Mpira ni mchezo ambao unabadilika, mpira unadunda. So Yanga tunawatakia heri kwa sababu si nyumbani kiushabiki tumetaka wafungwe na kweli tunamshukuru Mungu wamefungwa. Lakini sio kitu kizuri kimpira kwamba kumwombea mwenzako afungwe kwa wote sisi tunacheza ligi moja. Kwa hiyo waje wapambane, Mwenyezi Mungu awasaidie, awasimamie inshallah wapate matokeo huko. Na sisi tutajumuika nao, hatuwezi kuwacheka huko wakifungwa tena. Tutafurahi na tunawaombea dua huko washinde, ili mradi warudishe heshima nyumbani. Kozi hii ni Tanzania ni moja. Upinzani upo, lakini sasa sio upinzani kati ya Simba na Yanga. Sasa hivi tunamwombea Yanga ashinde huko alipoenda, lakini hapa nyumbani kwetu hatuitaka asitoke. Kwa akapambane.
Kuna watu wanajiuliza.